Na msemaji wa serikali Isaac Mwaura amekashifu hatua ya watu wasio na nidhamu na pia ameweza kutoa hakikisho kwamba serikali inafanya juhudi ili kuhakikisha kwamba inalipa madeni yote hasa ya taasisi ama hospitali ambazo zinasimamiwa na dini. Mwanahabari wetu Allan Andiva aliweza kuhudhuria kwenye kikao hicho cha wanahabari na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Akilihutubia taifa, msemaji wa serikali Daktari Mwaura alikiri ya kuwa taasisi za kidini zina umuhimu mkubwa sana hapa nchini. Daktari amezisihi hospitali hizo kutositisha huduma zao, kwani serikali inajitahidi kulipa hilo deni ambalo limekuwa kubwa. Vilevile daktari alisema ya kuwa serikali ina deni zaidi ya bilioni 30 na kulitaja swala hilo kuwa swala sugu na ambalo linatatuliwa na kusema ya kuwa tayari serikali imeanza kulipia madeni ambayo yako chini ya shilingi milioni 10.
Ndivyo kweli mnadai zaidi ya shilingi bilioni 2.5 katika masuala haya yote ya NHIF. Na nakwambia kwamba tuna madeni zaidi ya bilioni 33. Mengine tumelipa kidogo, lakini tuliweza kutoa sera kwamba wale ambao wana madeni chini ya shilingi milioni 10 ambao ndio wengi tuweze kuwalipa waweze kuwa wako sawa, na hilo tunalitekeleza. Lakini kama wale ambao wako na pesa nyingi kama nyinyi, tunafanya ile mambo inaitwa audit, kuangalia kwamba yako sawa na tutaweza kuwalipa. Hilo nataka kukuhakikishia. Kwa hivyo sio vizuri kuniambia kwamba sasa mtaenda kusema kwamba hospitali zenu zifanye kazi. Ningependa muwe wazalendo, kwa sababu nyinyi ni Wakristo wenzangu, na dini inatuambia kwamba tumjali mwenzako, tumpende mwenzako kama vile ambavyo tunavyojipenda.
Vilevile daktari aliguzia swala zima jinsi ambavyo serikali imejitolea kukabiliana na ugonjwa wa Kala-azar katika eneo la Garissa na kusema ya kuwa tayari wamejenga maabara yatakayosaidia kutibu maradhi hayo.
It is regrettable that we have a disease outbreak in northern Kenya called Kala-azar. Kala-azar, also called visceral leishmaniasis, is a life-threatening disease caused by a parasite transmitted through the bite of infected sandflies. It may affect many people in arid and semi-arid counties, including Turkana, West Pokot, Baringo, Isiolo, Wajir, Marsabit, and Garissa. The Ministry of Health is closely working together with the Wajir County government and has deployed 3 mobile laboratories in Eldas and Wajir West, enabling rapid testing for those unable to reach hospitals. A satellite blood bank equipped with a new blood analysis machine has been established to support critical care, significantly improving patient outcomes. And because of these efforts, therefore, recoveries now surpass new infections. This is very important, with hospitals discharging more patients than they admit. As of 8th of April 2025, a cumulative 100 cases and 6 deaths across Nairobi, Migori, and Kisumu counties have been reported. Once again, we send our most sincere condolences to the 6 who have lost their lives. The government has initiated a multi-sectoral rapid response team to curb the outbreak. Surveillance has been intensified in all sub-counties and border areas, with isolated facilities fully equipped with treatment guidelines, healthcare workers, and medical supplies. The government has distributed critical resources, including medicines, lab kits for testing, and protective gear to frontline responders.
Nikiripotia runinga Capuchin mtazamo Katoliki, jina langu ni Allan Andiva.